Sekeseke la mafuta nchini Ukraine. Uvamizi wa Russia nchini Ukraine umesababisha zaidi ya watu milioni 4 kukimbia makazi yao, huku wengine wengi wakiuawa na kujeruhiwa vibaya na miji kuharibiwa vibaya kutokana na mashambulizi hayo. Amesema hayo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa viongozi wa mataifa ya Magharibi kukubaliana haraka juu ya vikwazo vya mafuta ya Urusi, akisema kushindwa kwao kufanya hivyo kuna gharimu sana maisha ya raia wa Ukraine, na amesema Moscow imekuwa inapata fedha nyingi ikinufaika kutokana na mauzo ya mafuta, hivyo haioni haja ya kuchukulia uzito swala la mazungumzo ya amani nchini Ukraine. Hizo ndizo zilizotufikia mchana huu wa leo katika chaneli yetu ya NiaMedia. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Vile vile usahau kwenda kufollow katika akaunti zetu za kijamii Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia kwa ajili ya kuweza kupata habari zote zinazopatikana ndani ya NiaMedia. Na kusogezea habari hizi zote tam ni mimi mtangazaji wako Mustafa Kaoneka wa NiaMedia.